Atabawua boo ormurrani onadolita emisi lele ormwenyekiti lang' oning'o onooimbia lotoning'e letii nkerai ai orkina. Kweli enkaji duo ebolitoi nikiserian kiti orkisima. Kiserian kiti orkisima. Okata supa orkorianga. Supa inaleng' orkorianga. Supa inaleng' orkorianga.
Kwa majina naitwa Elias Mbiroi Laizer, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Orkisima, kijiji cha Losimingori, kata ya Lepurko, wilaya ya Monduli. Mimi kwa leo na tukio la uzinduzi wa nyumba mpya ambayo nimejenga. Nilipenda sana niwaite watu wote tushiriki, kwa sababu kweli nimepambana, nimejenga kwa ajili ya kubadilisha mifugo kuwa maendeleo. Kwa hiyo mimi niliona leo kwamba nifanye hili tukio leo tarehe 21 kuwaita watu ili tushiriki pamoja ili tukio ambayo nimefanya na mimi kumshukuru Mungu. Maana kila kitu ni Mungu, tukitanguliza Mungu ni vizuri. Kwa hiyo mimi naona kwamba karibuni sana, niliwakaribisha watu wote tushiriki ili jambo ambayo na mimi nimepambana. Ilikuwa ndoto yangu tu na mimi nibadilishe mifugo kuwa nyumba au maendeleo, ili watu wengine waige, kama vijana wetu nao waige kwamba ng'ombe inaweza kafanya maendeleo. Kwa hiyo tufuge ng'ombe kufanyia maendeleo. Maana mimi ili tukio la kufanya leo nilisema nami nitoe mfano kama kiongozi wa jamii hii ambaye hii sasa hivi wa mwango wa tano ya pili. Kuwa mwenyekiti wa kitongoji hiki sijawahi kupata mpinzani yoyote. Mimi ndio mwenyekiti, wananchi walinikubali, na mimi tu naona kwamba ili tukio nifanye vizuri na wao waone kwamba aige maendeleo, kwamba hata kiongozi ni mfano. Kwa hiyo nawakaribisha wote tushiriki maji iliyopo hapa, na mimi niliomba watu wote wahudhurie ili aone ile tukio, na awe na wengine wachukue mfano hapa wafanye maendeleo ya kujenga. Maana ng'ombe ukibadilisha kuwa maendeleo ndio maana haya matunda leo tumeona hapa. Na mimi nilipambana kwa kweli, nilikuwa na ndoto yangu na mimi nijenge ili nikae sehemu salama. Kwa hiyo sina mengi sana, niwakaribishe tu. Sisi ni watu wa kutembea, nikaona kwamba hii mifugo kwamba kiangazi ikija kwenye mifugo, mifugo zinakufa. Alafu sasa baadaye ukishtuka mifugo mingi imekufa, alafu hujafanya maendeleo yoyote. Kwa hiyo unakuta bado wewe unabaki pale pale ambayo wani ungefanya hii mifugo kufanyia maendeleo ingewezekana.
Mimi kwa majina naitwa John Miasi Molel, ni diwani kata ya Makuyuni, lakini pia nipo hapa kwa kumwakilisha Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri wa wilaya ya Monduli, ndugu yetu na rafiki yetu Kisoiki Mwitiko. Kwa kweli alitamani sana na yeye kushiriki na nyinyi kama alipoalikwa kwenye shughuli hii muhimu sana, lakini amebanwa kweli kweli. Tumechelewa sana kwa sababu alitegemea kwamba angeweza kuwahi ili aweze kushiriki. Mimi sina mengi ya kusema, nitumie tu nafasi hii kuwapongeza watu wa kata ya Lepurko kwa namna mnapoonyesha upendo, kwa sababu muda huu muda imeshasogea, lakini mliendelea kuwa na imani na mwenyekiti wetu wa halmashauri, mliendelea kumsubiri mpaka muda huu. Ni upendo, ni upendo wa hali ya juu, kwa sababu tunafahamu jiografia ya kata zetu na vijiji vyetu kwamba sisi ni wafugaji.
Lakini pia jiografia ya barabara sio nzuri sana, lakini kwa imani mliokuwa naye mliendelea kumsubiri. Nitumie nafasi hii kumpongeza rafiki yangu Elias Mbiroi Laizer kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Ni mwenyekiti wa kitongoji hichi cha Orkisima. Niwaambie ndugu zangu wafugaji, haya ndio yanatakiwa tufanye, kwa sababu mifugo tulionayo tunafahamu changamoto ambazo tunapitia sisi wafugaji. Wakati mwingine unaweza kumkuta mtu amefuga mifugo mpaka wamefika 200, hafanyi chochote. Mwisho wa siku wale mifugo wanaweza kuchukuliwa na kiangazi, hawajakuachia alama yoyote, yaani unarudi huko ulikotoka. Kwa hiyo mimi ni wasihi wafugaji wenzangu, usione mtu amejenga nyumba ukaona kwamba yeye ana uwezo sana. Sio kwamba yeye ana fedha sana. Kuna mambo ambayo watu wanafikiria, kuna mambo ambayo tunaendelea kujifunza kadri siku zinaposogea. Niwaombe wafugaji wenzetu tuendelee kubadilika. Ukifanikiwa kupata mifugo 50, sio mbaya ukafuna mifugo 10 ukajenga misingi.
Nimshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya tukio hili kubwa la kihistoria ambalo ndugu yetu Elias amelifanya. Hajalifanya yeye, amefanya Mungu.
Amen.
Kwa historia ninamfahamu huyu bwana. Namfahamu kwa mengi. Lakini huwa tunasafiri. Niseme hiyo siri moja. Huwa tunasafiri. Nikienda Mwanza si mara moja, si mara mbili. Nampigia simu na kwenda Mwanza. Ero nikatie ticket. Ananikatia ticket, sio mara moja, sio mara mbili. Nikiwa natoka Mwanza, lakini lazima nikifika nimtafute. Namwambia narudi Arusha, naomba unikatie ticket. Na ndivyo hivyo ananikatia ticket. Nini maana yake? Ni mtu mnyenyekevu, ni mtu msikivu, ni mtu ambaye pamoja na kwenda mbali bado hajawasahau wa kwao. Mimi sisangai yangu. Ore naa paabaiki ine, nasai irpayiani irmuran pookin ohotii aigira aipambana. Ore kipoito asotiho, matasotiho nikias intokitin sidan nijo kuna. Akayieu ore tele kung'u, keeta peji ormang'uai enaa eleji nyoo oltirrai. Ormang'uai. Tenipuku tenaang' nijing' apa enkang' ole Metui tende. Ore piipuku tina ang' nijing' enkang' emenye Lekoko. Nipuku nijing' nkang'itie kumok natii elde kung'u tiabori tidie. Akayieu ore baada ele ari nikining' irmuran 10 oiterutua ormsingi lenkaji nijo ena nataasa ele moruo tena wueji. Mee nejia? Ore tiabori tene netii loo Mwalimu Richard, netii loo mwenyekiti, netii olayioni Eli leng'amu oldoyie, naa tiake etii entasat enye nabo natii ene. Ore ilo kung'u pookin naa nikining' ake loitera aas esiai lijo ele. Ore telde kung'u lotii ole Mabengo naa nejia ake maikuna. Enaa mee nejia taa etiu? Mee lazima piindip tilo ari. Baiki ake ilarin okuni kake intera alama. Amu mikihal kiasi hicho. Ore entoki nabo naa enikipuo naa nkidanyat.
Mimi kwa majina naitwa Kizito Nilia Mole, ni mwenyekiti wa kijiji cha Losimingoi. Kwa kweli na mimi pia nina furaha leo kusimama mbele ya hadhara hii kwa uzinduzi ya nyumba ya rafiki yangu Elias Mbiroi Laizer ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji changu cha Orkisima ambacho naishi mimi. Kwa kweli mimi pia niseme tu kwamba nimpongeze sana rafiki yangu Elias kwa juhudi aliyejitahidi kufanya kujenga nyumba hii. Na nimpongeze sana kwa sababu niseme tu kwamba katika historia hii ujenzi ya nyumba hii, huyu ni rafiki yangu na ni mpambanaji, ni mfanyabiashara na pia ni mfugaji. Huyu alipokuwa ameanza kujenga nyumba alinishirikisha, akaniambia mimi nataka nianze kujenga nyumbani ndio nianze kwenda kujenga mjini. Na kweli Mungu alisikia ndoto zake na ndio leo anamshukuru Mungu kwa siku ya leo na kufanya sherehe hii. Lakini niseme lingine, mimi pia nilikuwa kama engineer wa nyumba hii kwa sababu tulikuwa tushauriana. Huyu alikuwa Mwanza kibiashara, alikuwa akinipigia, jamani, akipata milioni 1 au 500,000 nenda ukanichukulie chochote. Hadi baadaye tukaandaa material, tukaja kuongezea na mifugo, tukauza mifugo hadi nyumba hii ikakamilika. Kwa hiyo niseme tu kabisa kwamba ni mfano wa kuigwa. Hata mimi binafsi nafarijika sana kwamba juhudi Hata ni mfano kwa jamii, kwa sababu alitoka, hata sasa hivi watoto au familia wote wanaomzunguka anajua akiendaga miezi 2 nje kuna kazi anafanya, kwa sababu ya nyumba hii ilitumia gharama na alitumia gharama kujenga nyumba hii. Kwa hiyo niseme nimpongeze sana, na vijana niwasihi watu wote wanaenda kupambana au mifugo, kama alivyokwisha kusema kwamba mifugo ni mali yetu, na kiangazi inavyokuja inaweza ikachukua mifugo. Kwa hiyo niseme tu kwamba wote tujitahidi kuwa mfano. Iwe leo Elias ametuonyesha mfano wa kuigwa, tukabadilishe mifugo kuwa miradi, tukabadilishe mifugo kuwa maisha mazuri kama alivyojenga nyumba hii. Kwa hiyo tukabadilishe mifugo kuwa maendeleo, tusibaki tu kiangazi inakuwa inavuna mifugo yetu, sio sisi tuvune mifugo. Kwa hiyo tuvune mifugo, tujenge nyumba ya kuishi na tujenge ya biashara, na tuwapeleke pia wanafunzi shule, tuwapeleke watoto shule wapate elimu. Na pia nimpongeze pia huyu mheshimiwa mwenyekiti Elias MBIROI LAIZER kwa sababu ni mdau pia maendeleo. Nyumba amejenga, lakini pia sasa hivi pia ana wanafunzi anaowasomesha. Ana watoto ambao anasoma pia, mtoto wake wa kwanza yuko chuo kikuu cha SUA University, na pia sasa hivi mwingine atakuwa shule, yuko form 5 Einoti, yuko form 5 Einoti. Kwa hiyo ni mdau wa maendeleo, anapenda elimu na pia anapenda maendeleo. Kwa hiyo nikusihi endelee hivyo hivyo. Kwa hiyo hata hapo kwa juhudi hivi hivi bado anawasomesha wanafunzi wengi.